Karibu watazamaji wa Azam TV, Mshike Mshike Viwanjani ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa, na moja kwa moja basi tuanze na habari ambayo imekuwa na uzito mkubwa katika michezo kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameubadili jina uwanja wa Taifa na kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni heshima kwa rais wa awamu ya tatu ya Tanzania hayati Benjamin William Mkapa. Tuweze kusikia kile ambacho rais alikiongea wakati utunuku uwanja huo kuwa uwanja wa Mkapa.
Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu.
Magufuli akitunuku na kuita uwanja huo sasa kuwa rasmi ni uwanja wa Mkapa au ukipenda kwa lugha ya kigeni Mkapa Stadium. Na kwa upande mwingine, katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Yanga Abdul Sauko amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kubadilisha jina uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Mkapa, ikiwa ni heshima kwa rais wa awamu ya tatu Tanzania hayati Benjamin William Mkapa.
Nimpongeze Rais John Pombe Magufuli kwa kuita rasmi uwanja ule wa Taifa kuwa uwanja wa Mkapa. Ni jambo zuri na jambo ambalo litaweka kumbukumbu sasa hivi na vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo, atakumbukwa. Unajua kuna watu ambao wanakumbukwa kwa matukio ya michezo, wameacha alama, wameacha nembo. Mmoja watu wale ni mtu mmoja anaitwa Lawrence Mtazama Gama. Ametengeneza uwanja wa Maji Maji, mpaka leo uwanja wa Maji Maji upo. Amekwenda Tabora akatengeneza uwanja wa Mirambo, mpaka leo upo. Kwa hiyo kuna nembo zake ambazo ameacha. Na Mkapa alisimamia uwanja huu wa Taifa. Kwa hiyo anaacha nembo na anatokea mtu anasema uwanja huu uitwe jina lake. Kwa kweli mimi nimpongeze sana Rais Magufuli, amefanya jambo zuri, jambo la maana, jambo la hekima na jambo la kupongezwa.
Katibu mkuu huyo wa zamani wa Yanga ameongeza kuwa Mzee Mkapa alikuwa mtu mpenda michezo na amekuwa akiisaidia Yanga mara kadhaa pindi timu hiyo ilipohitaji msaada kutoka kwake.
Haji mpirani, lakini alikuwa mtu wa mpira au alikuwa mtu wa michezo. Nakumbuka kuna wakati fulani, mwaka nimesahau kidogo, lakini alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Tukaenda kwake baada ya kuambiwa kwamba ni mwenzetu. Nikisema mwenzetu ni maana kwamba Yanga. Na tulikwenda mimi na marehemu Mzee Juma Shamte na Muhindi mmoja alikuwa anaitwa Ramesh Patwa, kwenda kupeana mawazo. Akatuambia katika vitu ambavyo alituasa ni kwamba msikae kutaka kutegemea sana wafadhili katika kuendesha timu ya Yanga. Timu ya Yanga ina heshima zake, ina mambo yake. Embu kama wanachama jaribuni sana kuepuka kuwa timu ikawa chini ya mtu mmoja. Sasa yeye alikuwa hazungumzi hivi kwamba alipokuwa rais tukitaka msaada tulikuwa tunatumia watu wengine. Kwa hiyo tuliwahi kupata msaada wa ndege, tulikuwa na safari moja, lakini kupitia kwa waziri mwingine, lakini ile ilikuwa ni amri yake.
Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu Simba Sports Club wameweka kambi jijini Mbeya kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa fainali ya Kombe la Shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup, Katika mchezo ambao Simba wanatarajia kucheza dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utapigwa kwenye udimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Mratibu wa Simba Abbas Ali ameeleza akiwa kuwa kambi yao ina wachezaji 22 ambao wanaamini watafanya vizuri kwenye mchezo wa fainali kutokana na hali tulivu iliyopo kambini kwao hapo Mbeya.
Tumechagua kuja kukaa Mbeya kwa sababu ni sehemu ambayo tuna uhakika nayo, tuna uhakika na facilities za hapa kwa maana viwanja, gyms, hoteli na kitu chochote. Lakini pia ukiangalia kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga si mbali, hapa mpaka Sumbawanga ni kilomita 350 driving. Kwa hiyo utaona ni masaa 4, masaa 3 tofauti kukaa labda Morogoro, Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa kimsingi kikosi kiko sawa, tumekuja na wachezaji 22 na wote wako tayari, na kama unavyoona wameweza kufanya mazoezi siku ya leo na wanaendelea na mazoezi chini ya head coach hapo Bwana Steven Bombasco. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuko tayari kwa mchezo huo. Tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata kombe hilo, kwa sababu dhamira yetu ilikuwa ni kuchukua kila kombe tunachoshiriki, lakini huko nyuma tumeshindwa kuchukua makombe kadhaa ikiwepo Mapinduzi na makombe mengine mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua kombe la Vodacom na bado tuna nafasi ya kuweza kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo tunakwenda Jumapili kuhakikisha tunapambana, tunachukua kombe hilo. Tuwaombe wapenzi wanachama na washabiki wa Simba mikoa kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Rukwa, Katavi, Mbeya, wapo wapi Iringa na kwingine kokote ambao wako karibu, waweze kuja kwa wingi, siku hiyo katika uwanja ule, waupendezeshe kwenye nyekundu na nyeupe, iwe ni kadhi rahisi kuwafanya vijana wapambane kuweza kupata ushindi katika siku hiyo.
Wakati huo huo, mashabiki wa Simba Sports Club jijini Dar es Salaam wametamba kuwa timu yao itachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam FC, huku wengine wakiwa katika maandalizi ya mwisho kuelekea mjini Sumbawanga kwa ajili ya fainali ya mchezo huo. Taarifa zaidi Crispin Malango Ahuli.
Homa ya mpambano wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itapigwa Agasti 2 mwaka huu imezidi kupanda na tambo zimeendelea katika kona mbalimbali hapa nchini, lakini mara hii nimekuja katika maeneo ya makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam ili kuzungumza na mashabiki kujua kile ambacho wanakiona kuelekea mechi hiyo na nini wanakitazama, maana Namungo nao wanahitaji kushinda mechi hiyo. Fainali unaitazama vipi hiyo tarehe 2? Namungo nao wanahitaji kombe ili waweke heshima.
Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa naona tu kama TFF wangekuwa makini kutokana na Mungu alishapata ile nafasi yake ya pili, wangetukabidhi tu kombe letu, kwa sababu sisi hatua nusu fainali kuelekea fainali tulishamaliza kila kitu kwa kumpa mtani wetu wa jadi goli 4-0. Sisi tulishamaliza, hali kadhalika na Mungu mwenyewe anatambua kwamba Simba kashamaliza. Hata ingekuwa makombe 10 kwenye ligi ya Tanzania, kulingana sisi tulivyo, makombe yote Simba tulikuwa tunachukua tunaweka kwenye klabu yetu. Hakuna timu inaweza kupambana na Simba kwa sasa hivi ndani ya Tanzania.
Namungo yani kule atoki, akaya kijua sisi tunalihitaji ili kombe kwa vumba na ubani. Tushachukua kombe la ligi kuu na sasa hivi tunalitaka ili kombe la Azam. Yani hatuna masiala. Sisi Simba tunapofika fainali masiala hatuna, tunalihitaji kombe. Namungo akaya kijua tunakwenda Simba Anga kwenda kuchukua ili kombe bila matatizo yoyote. Wanachama wa Simba Sports Club waliokuwepo nchini kote, waliokuwepo Simba Anga wajitokeze kwa wingi, na tuna uhakika tunarudi na kombe Dar es Salaam hapa.
Katika hiyo mechi ya fainali ya kombe la FA, Simba wasibweteke. Simba ina watafunga na Namungo. Na Namungo ni timu nzuri sana. Na mimi mwenyewe naikubali. Ushanielewa? Kwa sababu kwenye ligi kuu Simba wenyewe hapo uwanja wa Taifa wamewafunga goli 3, lakini hiyo tatu zenyewe kama mnavyoelewa, yaani ile goli la tatu kila mtu ameliona. Wameenda kwao katika mechi ya marudiano raundi ya pili, wametoka sare. Sasa wanategemea nini kwamba Namungo, yani kwamba Simba atafunga kila siku Namungo? Haiwezekani.
Timu yetu ya Simba kwanza ni timu nzuri, ni timu ambayo kwamba ina wachezaji wa kila aina. Timu yetu imejiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza fainali na kuweza kuchukua ubingwa ule, lakini tusichukulie mechi nyepesi, kwa sababu na wale ni wachezaji wanacheza mpira ambao kwamba tunaocheza sisi. Kwa hivyo katika fainali chochote kinaweza katokea, lakini niseme kwa upande wetu wa timu ya Simba, jinsi maandalizi yalivyofanyika, mimi naamini kabisa timu yetu ya Simba ina nafasi kubwa na ina uwezo mkubwa wa kuchukua kombe lile, na naamini kabisa tutaweka history ya kuchukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, lakini pia kuchukua ubingwa wa kombe la FA mara mbili. Naamini kwenye hilo kwa sababu timu yetu ina mazingatio ya kila aina ya wachezaji. Kwa hivyo tutakwenda kucheza fainali ile pasipokuwa na dharau, lakini kikubwa zaidi, ili tuweze kutimiza malengo hayo, Kwamba wachezaji, wanachama wa klabu ya Simba, wapenzi wa Simba Sports Club mikoa jirani jirani, na kama unavyoona makao makuu gari zinatoka, lakini pia matawi ya kila aina hapa Dar es Salaam magari yanatoka kwenda kwenye fainali, lakini pia kuna Kigoma, Tabora, kuna watu wa kila aina pale karibu karibu. Naamini kabisa ni fursa ya kuweza kusogea kwa sababu uwanja ni mkubwa na kuweza kuujaza ule uwanja ili kuweza kuwapa support wachezaji wetu waweze kufanya kile ambacho kwamba tunachokihitaji kwa sisi watu ambao kwamba tunaotoka hapa Dar es Salaam na kwenda kuisupport timu yetu ya Simba. Simba ina nafasi kubwa, Simba ni timu bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na sio Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla.
Na tambo hizo za mashabiki wa Simba wakizungumza ya kwao kuelekea mchezo huu wa fainali utakaopigwa katika dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga kule Rukwa. Na yote kwa yote tusubiri Agasti 2 nini ambacho kitatokea katika uwanja ule wa Nelson Mandela kutokana na maandalizi ya timu zote mbili. Ukichukulia Simba ni mabingwa wa ligi kuu, lakini Namungo ameonyesha kujipapatua na kushika nafasi ya 4 katika ligi kuu wakiwa nyuma ya Azam na Yanga, lakini Simba wakiwa kileleni. Nini kitatokea ni kusubiri dakika 90 za mchezo huo wa fainali Agasti 2 mwaka huu katika dimba la Nelson Mandela. Kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Wauli wa Azam Sports.
Shukran sana Crispin kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka pia katika maandalizi ya michuano hiyo na kufahamu kwamba ili kuweza kukupa wewe mtazamaji wa Azam TV kilicho bora kabisa na pia msikilizaji wa redio ya UFM, timu ya watangazaji wa Azam TV na UFM tayari imewasili mjini Sumbawanga kwa ajili ya kutangaza mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kati ya Namungo na Simba ambao unatarajiwa kuchezwa Agosti 2 kwenye dimba la Nelson Mandela hapo Sumbawanga. Sam Kisika ana undani wa taarifa hiyo.
Mashaka sasa burudani yenyewe ya fainali ya Azam Sports Federation Cup sasa iko mbioni kabisa baada ya timu ya wataalamu kutoka Azam TV hali kadhalika pia UFM kuwasili mkoani Rukwa.
Kama kawaida waga tunaaminika katika swala zima la ubora, iwe upande wa redio, upande wa TV, na katika kuhakikisha tunalinda ubora huo wa matangazo haya ambayo tutakuja kuyarusha moja kwa moja siku ya fainali hapo tarehe 2, kwamba hatutojaribu kuharibu huo ubora.
Tumeona mashabiki leo ni Jumanne wanashangilia kana kwamba mchezo ni kesho Jumatano, lakini mchezo unapigwa weekend hii. So kwao utakuwa ni mchezo mzuri, lakini kwangu I hope utakuwa mchezo mzuri pia kwa sababu nimeshawahi kufanya fainali ya kombe la shirikisho.
Kazi yangu kubwa ambayo imenileta hapa ni kuzungumza na Wanasumbawanga, kuzungumza na Namungo, kuzungumza na Simba kwa maana ya kuwafanyia mahojiano kabla ya mechi pamoja na mechi kumalizika.
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri na vifaa vyetu na baadhi ya vipindi vya redio vinaruka kutokea Sumbawanga.
Sisi watu wa 107.3 UFM tumejipanga, tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunawaletea wasikilizaji wetu matangazo murwa kabisa kutoka hapa.
Mapema huku nje shangwe la fainali limeanza. Mashabiki wa Simba wameanza kurandaranda mitaani wakishangilia.
Tarehe 2 naona kama iko mbali. Hii mechi lazima tutachukua, hii lazima tutachukua kombe hili.
Nimepata furaha nzuri sana kwa sababu toka siku walipotangaza kwamba ni mechi ya fainali ya Namungo na Simba, kipato kimeongezeka kwangu, nashukuru sana.
Hakuna maneno kama ilivyo Azam TV, ni burudani kwa wote. Tusubiri kunako Agosti 2 tuone nani ataondoka na kombe kwenye uwanja huu wa Nelson Mandela kati ya Namungo FC au Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ya Dar es Salaam. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports, Sumbawanga, Rukwa.
Shukran sana Sami Kisika kwa taarifa hiyo, nikiwaona ndugu zangu wakiwa wamekaa na wamefanana na Sumbawanga kweli kweli. Bila shaka kuna mengi tutayaona mpaka kufikia tarehe 2 hiyo ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa basi tupate matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea na bila kupoteza muda tuendelee na habari ambayo iko mbele yetu hivi sasa. Baada ya kujinusuru kushuka daraja msimu huu, timu ya KMC wameeleza sababu zilizopeleka kuwa na msimu mbaya ambao wameahidi kwamba kutumia kipindi hiki kufanya marekebisho ya timu yao ili msimu ujao wawe na kikosi chenye ushindani. Haya yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa KMC Walter Harrison ambaye amesema kuwa wanajua kilichoangusha msimu huu, msimu ujao watafanya maboresho na kuwa na kikosi bora zaidi.
Huu umekuwa msimu ambao umekuwa na changamoto nyingi sana kwetu. Msimu uliopita tulikuwa kwenye nafasi ya 4.
Msimu huu tumemaliza kwenye nafasi ya 13, sio nafasi ambayo ni nzuri sana, na yote hayo yametokea na changamoto mbalimbali ambazo tumezipata sisi kama club. Kuanzia msimu ulivyoanza tulikumbwa na majeruhi wengi sana, kubadilishwa kwa benchi la ufundi mara kadhaa, wachezaji wapya ambao waliingia kwenye timu kushindwa kucope kwa haraka. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi sana ambazo ziliweza kutufanya sisi kuweza kuwa na msimu ambao haukuwa bora, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kumaliza na kubaki kwenye ligi kuu.
Lakini pamoja na hayo, timu ya KMC imeweka wazi kuwa klabu ya Simba imebisha hodi ofisini kwao ikitaka sahihi ya mshambuliaji wao Charles Ilanfya, ambapo wao wameeleza wanachokihitaji ili waweze kumwachia mchezaji huyo.
Simba walishaleta ofa kwa ajili ya Charles Ilanfya na tulikuwa tumefikia kwenye makubaliano na kuna muda tuliwapa wa kuhakikisha kwamba wanayatekeleza makubaliano yale, na baada ya hapo wangeweza kuwa wakaja tukasaini makubaliano ya kuuziana mchezaji, lakini walikuwa bado hawajatekeleza. Tunategemea leo kupata ripoti kamili ya mustakabali wa jambo hilo, lakini kwa upande wa wachezaji wengine hakuna ofa yoyote rasmi ambayo imeweza kuja. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Na mambo ya usajili hayo yameanza. Mchezo wa kwanza wa hatua ya mtoano kati ya timu ya Ihefu na Mbao FC unatarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili ambapo zinatafuta nafasi ya kucheza ligi kuu msimu ujao. Pasco Kabombe anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hapa kwenye uwanja wa Highland Estate Mbarali hapa mkoani Mbeya, ambapo timu ya Ihefu ndiyo maskani yake na huu ndio uwanja wake ambao anautumia. Kwa mujibu wa kanuni, timu ya Mbao FC kutoka jijini Mwanza ndio ilikuwa ifanye mazoezi jioni hii, lakini mpaka nawasiliana na kocha Minziro majira ya saa 11:30 za jioni ilikuwa bado hawajafika hapa, bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo uwanja umebaki mtupu ambao utatumika kesho kwenye mchezo huo. Lakini kwa upande wa wenyeji, kwa maana ya kocha wa kikosi hiki Maka Malusi, yeye pengine ana yapi kuelekea kwenye mchezo huo wa hiyo kesho, ambapo hii ni nafasi nyingine ya kujitetea mara baada ya kwenye ligi kidogo pointi kulingana magoli yakakuangusha, lakini sasa nafasi nyingine tena hii, una lipi la kuahidi watu wa Ubaruku na Mbarali nzima?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kumaliza ile playoff ya kwanza, mimi na wachezaji wangu tulikaa chini tukasema tumebakiwa na nafasi moja, na wakati ule tulikuwa na nafasi mbili, sasa imebaki moja, kuhakikisha tunapata matokeo ili tuweze kupanda ligi kuu sawa sawa na malengo yetu tuliyojiwekea toka mwanzo. Na tumeichukulia mechi hii kwa umakini mkubwa, na ninaamini tuna jambo zuri la kufanya kwa ajili ya watu wa Mbarali, lakini pia kwa ajili ya maisha ya wachezaji mmoja mmoja, mwalimu pamoja na wakurugenzi wetu. Tutafanya jambo zuri sana siku ya kesho.
Na muone kocha Maka Mwalusi, lakini pia tuko na kapteni wa timu hapa. Kapteni, kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mna kama unavyofahamu tayari mmeshawatoa Transit, lakini mna nafasi nyingine ya kukutana na Mbao na wamekuwa na mwendelezo karibu mechi 7 mfululizo wa wapotezi. Nyinyi mmejipangaje kupambana na kikosi hicho?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mazoezi yetu ya mwisho jana, na leo tumeweza kupumzika kwa lengo la kupumzisha nguvu kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaamini tunaweza kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Kwenu nyinyi changamoto hii ya kuhakikisha pengine nafasi moja hii ya pekee ya kupanda ligi kuu, mko katika hali gani pengine?
Kwa kweli tuko katika hali nzuri kwa sababu timu tunayocheza nayo kesho si kwamba hatujawahi cheza nazo timu za namna hiyo. Tumecheza na timu nyingi tu, kwa hiyo tunajiamini na tunaweza kupata matokeo kesho.
Na kutoka hapa kwenye uwanja huu wa Highland Estate, mimi ni Pasco Kabombe wa Azam Sports.
Shukrani sana Pasco, na tunaenda kwenye mchezo mwingine wa hatua ya mtoano ambao utachezwa kesho mkoani Geita kati ya wenyeji Geita Gold ambao watacheza dhidi ya Mbeya City. Mechi hiyo kama ilivyo ile nyingine inatarajiwa kuwa ngumu kwa timu zote mbili ambazo zinawania nafasi ya kucheza ligi kuu msimu ujao, ambapo kwa upande wa Geita Gold hii ni mara ya pili mfululizo kucheza hatua hiyo, huku Mbeya City ambayo haikuwa na msimu mzuri kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara inapambana kuhakikisha inaendelea vema kwa msimu ujao. Kuhusiana na pambano lile la Hassan Mwakinyo Na bondia Kayembe. Unafahamu kwamba bondia huyu Hassan Mwakinyo ana imani kwamba ataibuka na ushindi dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka kule Kongo katika pambano la ubingwa wa dunia WBF litakalofanyika Agosti 14 kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tujiunge naye Mariam Shedafa ili tupate taarifa zaidi kuhusiana na maandalizi ya Mwakinyo kule Tanga.
Akizungumza na Azam Sports, Mwakinyo amesema kuwa kutokana na maandalizi ambayo ameyafanya, ana uhakika ataibuka na ushindi kunako raundi ya kwanza ama ya pili dhidi ya mpinzani wake Tshibangu Kayembe.
Kongo ipo katika historia ya boxing na Wakongo ni mabondia wazuri na wagumu, lakini bado ni wapaka poda. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea hapo, mtu atapigwa. Mimi ni jasiri, alafu ni boxer ambaye sio muoga pale ambapo ninapokuwa na maamuzi tayari ya kuwa nafanya kitu. Mimi na focus kama ni bingwa mtarajiwa wa WBF wa dunia, lakini pia na focus kama bondia wa kwanza kuvunja rekodi ya Mkongo, kwa sababu naamini hajapoteza kwa sababu hajakutana na wapigaji design yangu.
Na hapa Mwakinyo akawahakikishia mashabiki zake kwamba pambano hilo litakuwa kali zaidi kuliko pambano lake lililopita dhidi ya bondia Tinampai kutoka Thailand.
Mechi hii nimepata muda mrefu wa kufanya maandalizi zaidi kuliko ile, kwa sababu kama mnakumbuka interviews zilikuwa nyingi sana za kusafiri mara kwa mara. Ile ilifanya nikose muda mrefu wa kufanya mazoezi kuliko sasa ambapo nimefanya mazoezi kiasi kwamba malaika wangu na moyo wangu na imani yangu vimetosheka kuona niko sahihi kwa vita.
Baadhi ya mashabiki wa ngumi nao wakazungumzia pambano hilo.
Ni raundi ya pili tu tuko tayari kashalala, sababu kwa jinsi nilivyokuwa na uhakika na kijana wangu sana Mwakinyo, chui mkali mnyama. Ni raundi ya pili tu tukashalala Tshibangu Kayembe.
Bondia wangu namwamini Mwakinyo ni bondia mzuri sana, amepiga watu wakubwa sana, amecheza raundi 10 na bondia mkubwa tunampa maliza. Kwa hiyo haiwezekani bondia mdogo kama Shibebi aweze kumaliza raundi ya Mwakinyo.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, ni pambano la aina yake, anasema valia molato, piga pamba ili ukuye Mlimani City kuangalia pambano tarehe 14. Hilo itakuwa ni pambano la aina yake. Red carpet inabidi upendeze kweli kweli, kwa sababu Mlimani City uwezi ukaenda kiajabu ajabu tu, lazima upendeze ili uone pambano hilo tarehe 14 ambalo pia litarushwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Kwa sasa tunasema kwamba tumeimaliza siku, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu.